Mpango wa ndoa ni ili sisi tutimize ile kusudi, tusaidiane kutimiza, wala sio tendo la ndoa. Hiyo tu ni luxury, ila wengine hata kwao sio luxury, ni uchungu. They are regretting even getting married because they don't even enjoy it. Yaani unajua wengi mnakuwaga na mawazo fulani, nikienda kule nitaenjoy, nitakatika. Hakuna cha kukatika, nda kukatwa. You are too much imagining that that is life. My dear, it is not, yani it's not a celebration every time. Kuna nyakati za machozi, kuna nyakati za kuchokana, kuna nyakati nyingi ambazo kama hujui kilichokupeleka unatoka, na wengi wanatoka kwa sababu wanavyovikuta ni tofauti na walivyokuwa navyo kichwani. Unawaza ukienda kule baby utakuwa unabebwa, unatolewa sebleni dada, unazungushwa, unapeleka kitandani. Unajua ni kule ni kubembelezwa dada, na akwambia mwanaume atakuta umenuna na akuulizi. Ukiamua kutoka kwenye mnuno wako, shauri yako, usipotaka utajua mwenyewe. Kwa hiyo mtu anasema, kumbe ndo haya, mimi natoka. Lakini tukiingia kule ndani ya ndoa na tukajua kilichotupeleka kule, sio tendo la ndoa, sio kubebishwa, sio kuzaa watoto, bali ni kusudi. Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana tukijua kabisa two are better than one, na kusudi la Kristo linatendeka kupitia ule muungano wa ndoa.